Kwenda.
Wapi? Haya, twende katika Mathayo 25:41, mwalimu, haraka haraka.
Mathayo
Na 5:41 inasemaje?
25:41 inasema, kisha atawaambia wale walioko mkono wa kushoto,
Kwamba sasa Yesu anakuja katika hukumu, anawaambia wale walioko mkono wa kushoto, ondokeni.
ondokeni, ondokeni. Inasema
Maliza mwalimu, muda.
ilikuwa ni 25:41.
41. Soma.
Ondokeni kwangu mliolaniwa,
Ninyi ambao mliolaaniwa kwa sababu hamtaki kufuata maagizo yangu.
mwende katika moto wa milele, mwende katika moto wa milele
Sasa hawa wanaambiwa kwamba waende katika moto wa milele.
aliowekea tayari Ibilisi na malaika zake.
Asante. Kwamba tumeona kwamba Yesu anawaambia kwa sababu hawataki kushiriki mwili wake na kunywa damu yake, anawaambia ondokeni, mtoke kwangu, mwende katika moto.
Moto wa milele.
Sasa hawa watu tutawajuaje mwalimu?
Nipo
Tutawajuaje? 55:14.
55:14.
Yes.
Na Mwenyezi Mungu anajua mahali pao pa kwenda. 55
14
55:14.
Inasemaje?
Inasema 55:14, amemuumba mtu kwa udongo wa ufinyanzi utoao sauti.
Naam, haraka haraka mwalimu. Sio hiyo mwalimu, 55:41.
41 inasema 41 41 41 Watajulikana waovu kwa alama zao,
Inasemaje? Soma. Sasa hawa watu kwanza kidogo mwalimu, kwamba hawa watu ambao wanakataa kushiriki na kunywa damu ya Kristo na kula damu ya Kristo, utawatambuaje? Qur'ani inasema nini?
watajulikana waovu kwa alama zao.
Kwamba watajulikana waovu katika alama zao. Nani wanasijida hapa? Je, ni Wakristo ama ni Waislamu?
Wao tu wakajiweka wenyewe,
Wakajiweka wenyewe, hajawekwa, wanajiweka wenyewe. Sasa
watajulikana waovu kwa alama zao.
Qur'ani inasema kwamba wana sijida, sijida wanajiweka wenyewe. Sasa Qur'ani inasema kwamba hawa waovu ambao Kristo aliwaambia tokeni mwende katika moto, wanajulikana katika alama zao. Nani anasujia? Ni hao.
Mwenye sijida ni Abubakari peke yake.
Asante. Na Waislamu wote wana sijida ambao wanajiweka wenyewe. Sasa sisi Yesu anatufundisha nini? Twende katika Mathayo, Yohana 13 aya ya kwanza inasema nini?
Yohana Injili, Mathayo, Marko, Luka, Yohana 13.
Naam. Mwalimu,
Yohana 13.
inasema nini?
Basi
Sasa Yesu anazidi kufundisha kuhusu Pasaka, anasema nini?
kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka kutoka, inasema hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, ili kwenda kwa Baba.
Naam. Soma. Naam.
Naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo hata wakati wa chakula cha jioni.
Soma. Naam. Kwamba sasa imefika wakati wa chakula cha jioni.
Naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simioni Iskarioti moyo wa kumsaliti.
Naam. Naam.
Yesu hali akijua kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani,
Naam. Naam. Sasa Yesu akaondoka chakulani,
akaweka kando mavazi yake,
akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa, akajifunga kiunoni,
akatwaa kitambaa, akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli,
kisha akatia maji katika bakuli,
akaanza kuwatawadha.
akaanza kuwatawadha hawa ndugu zetu. Nani aliwapatia ruhusa ya kujitawadha?
Wanajitawadha hao, hawajui sheria, hawajui sheria.
Nani aliwapatia ruhusa ya kujitawadha? Yesu anasema baada ya chakula.
Kisha akatia maji katika bakuli,
Yesu anatia maji katika bakuli,
akaanza kuwatawadha
akaanza kuwatawadha. Hakuna ruhusa ya mtu kujitawadha.
wanafunzi miguu
Yesu anatawadha. Hivyo ndo tulivyo hata sisi.
na kuifuta kwa kile kitambaa.
Asante. Kwamba kabla hatujakula Pasaka, Yesu anatufundisha kwamba tutawadhane miguu. Je, ni kweli? Hiyo hiyo 13, 12 na 13 inasema nini mwalimu?
Basi alipokwisha kuwatawadha,
Inasemaje? Kwamba Yesu sasa amekwisha kuwatawadha.
miguu na kuyatoa mavazi yake na kuketi tena,
Naam. Akawaambiaje?
akawaambia, Je,
Akawaambiaje? Je?
mumeelewa na hayo niliyowatendea?
Teremka mwalimu.
Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo.
Sawa. Naam.
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu Yesu anawatuambia kama alivyotutawadha miguu,
nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana
kwamba kama Kristo alivyokuwa kielelezo ambao tumeona ndio Pasaka wetu, anatuambia kwamba imetupasa na sisi kutawadhana miguu sisi kwa sisi.
miguu ninyi kwa ninyi. Wanapaka mapua, wanaweka maji kwenye mapua.
Wanaweka kwenye midomo, wanaoshosha mikono, alafu na nini. Sasa sikiza, Yesu anatupatia ruhusa sisi tutawadhani. Nani aliyopatia ruhusa wao waende kujitawadha? Ni swali. Asante mwalimu. Sasa sikiza, je, tumeona kabisa kwamba Pasaka wetu ametufundisha jambo nzuri ya kula na kunywa damu yake. Atakuja aseme kwamba sisi tunaokula sisi ni wajinga. Kuja na hiyo aya uje hapa nitakufundisha. Asante. Sasa sikiza mwalimu. Je, Yesu ametuahidi nini? Yesu ametuahidi nini?
Time zako zimeisha.
Aya, asante.
Dakika zimeisha, tutarudi dakika zingine.
Nashukuru mwenyekiti. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki.
Amina. Asante mwalimu huyo wa kwanza ametufundisha kuhusu Pasaka, kwamba Pasaka kwanza Yesu aliagiza wale mkate usiotiwa chachu na wanwe divai ambayo ni fresh wine. Siku ya leo wengi wanaojiita Wakristo wanakunywa chang'aa, inaitwa church wine. Kunywa kidogo unalewa. Hiyo ni pombe ya kawaida. Wengine wanakunywa Frito na vinywaji vingine vya juice. Wengine wanakunywa soda, wengine wanakunywa chai, wengine wanakunywa supu. Huu mkorogo ulitoka wapi? Tena Yesu akasema mkate utakaokula ni mkate usiotiwa chachu. Leo watu wanakula boflo, wengine wanakula keki na wengine wanakula ugali na ndoma. Sasa haya yote yalitolewa wapi? Huu ni upotofu, na pia Waislamu nao hawajui hata Pasaka ni nini, lakini wako hapo inshallah watatufundisha. Na wale ambao wanakunywa chai na chang'aa, hiyo inaitwa church wine na vitu vingine pia, tutawapatia muda watuambie walisoma wapi. Leo hapa dakika hii ni dakika 10 kwa dakika 20 kwa Muislamu atuambie wao Pasaka wanaisherehekea vipi, Pasaka inawahusu vipi? Ili sasa tujue, tuingie kwa msomaji unaye. Ndugu yangu Kasina, kuja urabe maiki ndugu yangu, hata umekaa sana bila kuionja. Ramba maiki hapo, somee mwenzako huyu. Dakika 20.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah wastaghfiruhu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasul. Na kwa hakika baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza namshukuru hichi kidume kwanza ameishiwa, na katika kuishiwa alivyotembea, kwanza tumuulize Yesu, Yesu anasema nini? Nipige 22:29 Mathayo. Yesu mwenyewe anakuonya.
22:29 Mathayo.
Yesu anamuonya huyu ameishiwa huyu.
Yesu akajibu akawaambia,
Kwanza Yesu anakwambia wewe, anakwambia nini?
mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Kwanza unapotea kidume, kwa kuwa wala uwezo wa Mungu. Kwanza hichi kidume chapotea kwa kuwa hakijui maandiko wala uwezo wa Mungu. Huyu kidume anazungumzia Pasaka, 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 ni kunywa divai, kunywa divai. Huyu kidume ameishiwa. Katika kuishiwa wenyewe katika Pasaka wanasema ni Good Friday. Yaani Good Friday ndio ile siku wakati Yesu anatafutwa. Sasa siku ya Jumamosi ndio Yesu ndio anakamatwa, siku ya Jumatatu Yesu anafufuka. Wewe jiulize, Good Friday hiyo hiyo mtu akiwa anatafutwa ili apate kwenda kuuliwa na maadui, hiyo siku ni njema kweli? Huyu mtu anadanganya watu, anadanganya watu kivipi? Kwanza tukupige kiraka. Kiraka tunakupiga 12:41 kutoka na kuweka kiraka kwanza ndio nipite na mapito.
12:41 Kutoka.
Safi, wewe umepiga 12:5, acha nikuweke kiraka kwanza alafu nikuweke, alafu ndo nikuone kwa wewe kidume unatosha hapa. Hii si uwanja wa mazoezi. Mwenzako huyu alikimbia huyu.
Na huyu kidume huyu, kwa taarifa yako, ni mkosti kweli huyu. Yaani mkutano unaendelea hapa, hawezi kustahimili mpaka mtembelee bibi yake, ndio maana amerudi leo kutoka Ijumaa. Sasa ni wepesi. Pita pita na mapito hapo.
12:41 inasema ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430, ilikuwa siku ile ile ya
41 nipige kiraka huyu. Aha. Ilikuwa aha. Safi hiyo siku ya Pasaka. Twende. Ile ile ya kwamba aha.
kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri.
Aha. Twende. Piga 42, twende.
Ni usiku wa kuangaliwa sana
Kwanza huo siku Mungu anasema ni usiku wa kuangaliwa sana, twende mbele za Mungu.
mbele za Bwana, kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri.
Kwa sababu ya kuwatoa wana wa Misri, kuwatoka katika nchi ya Misri.
Huu ndio usiku wa Bwana,
Huo ndio usiku wa Bwana walitolewa katika nchi ya Misri.
huu ndio usiku wa Bwana ambao wapaswa kuangaliwa sana na Waisraeli wote katika vizazi vyao.
Twende. Ambao sana, twende. Na Waisraeli wote, twende katika vizazi vyao. Wewe ni Mwisraeli, huyu ni Mkenya anakuja anang'ang'ana na Pasaka, na Pasaka inafaa kuangaliwa sana na wana wa Israeli. Twende vitu sasa, bado kuna kiraka hapo ni mweke.
Inaendelea kusema Bwana akamwambia Musa na Haruni,
Safi. Mungu akamwambia Musa na Haruni, twende.
amri ya Pasaka ni hii: mtu mgeni
Amri ya Pasaka ni hii, mtu kwanza pale Misri sasa mtu
mgeni asimle.
mgeni asile. Pale Misri anaambiwa mtu mgeni asile. Wewe uko Kenya tena unakula Pasaka. Jinsi za kina Musa na Haruni wanaambiwa mtu mgeni pale Misri asile. Twende vitu.
Lakini mtumishi mtu inasema lakini mtumishi wa mtu awaye yoyote aliyenunuliwa kwa fedha, ukiisha kumtahiri, ndipo hapo atamla Pasaka.
Lakini safi. Safi, kiraka kingine. Aliyenunuliwa kwa fedha, ukisha kumtahiri. Wewe unatahiriwa hapa Kenya mpaka unasherehekea Pasaka. Wana wa Misri wanaambiwa, wale waliokuwa pale Misri wanaambiwa mtu mgeni asile, na mtu atakayekuwa anataka kusherehekea yani Pasaka na hali ya kuwa sio Misri pale, anaambiwa atahiriwe. Twende vitu.
Inasema akaye kwenu hali ya ugeni, na mtumishi aliyeajiriwa aliyeajiriwa asimle Pasaka, na aliye ndani ya nyumba moja
Safi. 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 Twende, aliajiriwa, twende. Safi. Safi. Na aliwe ndani ya nyumba moja, twende.
na aliwe ndani ya nyumba moja.
Aha. Safi.
Usichukue nje ya nyumba
Safi.
nyama yake yoyote, wala msimvunje mfupa uwao wowote.
Safi. Twende. Safi.
Na wafanye jambo hili mkutano wa Israeli.
Aha. Na wafanye jambo hili mkutano wa wana wa Israeli.
Na mgeni atakapoketi pamoja nawe
Sasa na mgeni atakapoketi pamoja na Musa pale
na kupenda kumfanyia Bwana Pasaka,
na kupenda kusherehekea Pasaka pale Misri,
waume wake wote
wanaume wake wote,
na
aha, aha, na watairiwe.
watahiriwe, ndipo hapo akaribie na kufanya Pasaka.
Aha. Sasa wewe, hii mada kwanza, wewe ni mwanaume, wewe unatairiwa. Wakristo mnatairiwa wakati mnasherehekea Pasaka, kwa sababu wana wa Misri pale, wale wana wa Israeli waliambiwa mtu mgeni ambaye anataka kusherehekea Pasaka atairiwe. Hivi vidume hapa kwanza, nyinyi mnasherehekea Pasaka mwezi wa 4, kwanza tumuulize Mungu. Mungu anasema nini? Umepiga Kutoka 12:5, nikakupigia 41 hadi 46. Wacha Kutoka sasa, tuipige hiyo Kutoka kwanza, nipigie 12:1, tuianze moja sasa. Hapo ndio nakuwekea mashimo. Hii gari haifiki hata Mlolongo hii.
Aya.
Hii gari hakuna mashimo mengi, wewe utakuja kuziba. Tembeza vitu sasa.
Kutoka 12:1 inasema
Safi. Hakuna shimo ambalo ataziba. Twende vitu sasa.
Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwezi wa kwanza, utakuwa mwanzo wa miezi kwenu,
Safi. Mwezi huu twende. Aha. Wa mwanzo. Aha. Utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu. Nyinyi mnasherehekea Pasaka mwezi wa 4, mlipata wapi?
utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Safi.
Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu
Mkawaambie siku ya 10 ya Huu
Kila mtu atatoa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao.
kila mtu atachukua mwanakondoo. Kwanza kwa taarifa yako, mwanakondoo yule anaambiwa yule mwanakondoo siku yani siku kujichinjia tu, kwa hesabu, yani wewe utakula kilo ngapi? Huyu mwanakondoo tutamaliza ama tutambakisha? Tutambakisha. Wacha tuchukue jirani ili tuweze kumaliza. Tembeza vitu.
Na ikiwa mtu wa nyumbani ni wachache,
Na ikiwa watu wa nyumba moja ni wachache, wewe wajua minutes hapa, wewe unamtatiza.
we endeshe, mimi ndimi ndakusomea hapa na mimi ndio nitakuwa hapo jukwani.
Safiri sasa, twende.
Kwa hivyo weka vizuri.
Twende tembeza, unajua sasa wewe anakutatiza hapo na minutes zinaenda hapa. Mimi nataka kuninyanyasa hapa.
Na ikiwa watu wa nyumbani wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na atoe mwana-kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wake wa kila mtu.
Twende. Safi. Safi. Twende. Safi. Aha. Safi.
Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu ya yule mwana-kondoo.
Safi.
Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila mume
Mwana kondoo wenu. Safi. Tena mume, mbone mnachinja mabeberu wakati wa Pasaka?
wa mwaka mmoja. Mutamtwaa katika kondoo,
Kwanza tulia, ikifika Pasaka hawa wanachinja mabeberu, na pale naambiwa ni mume wa mwaka mmoja. Nyinyi mnachinja mpaka mbuzi wanawake ama kondoo wanaume.
katika kondoo au mbuzi.
Safi. Twende.
Mutachukua kondoo au mbuzi, nanyi mutamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule,
Twende. Twende. Naha. Mwezi wa kwanza, hiyo siku ya 14 ya mwezi ule ule, nyinyi mnasherehekea mwezi wa 4.
na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni.
Watamchinja jioni, nyinyi mnachinja mchana ama asubuhi. Hiyo watamchinja jioni. Twende.
Nao watatoa baadhi ya damu yake
Nao watachukua baadhi damu yake. Twende.
na kuitia katika miimo miwili na katika vizingiti vya juu, katika zile nyumba za watakazomla.
Watagongesha juu ya mimo miwili ya milango. Twende. Watakazomla. Twende.
Watakula
Aha.
nyama yake usiku ule ule,
Watakula nyama ya Pasaka inaliwa usiku huo huo. Nyinyi mnaokula, kwanza tulia, nyinyi mnaokula mchana Pasaka mmepata wapi?
imeokwa motoni,
Wana wa Israeli wanaambiwa watakula nyama yake usiku huo huo imewekwa motoni. Twende.
imewekwa motoni.
Safi.
Watakula nyama yake usiku ule ule, imewekwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu.
Twende. Safi. Tena muwe na mchunga mama nangu katika ile mboga ile wana mwana kondoo mama na mbuzi. Tembeza. Aha.
Uchunga umanavu, usile mbichi
Ah. Kwanza mnaambiwa msiile mbichi
wala ya kutokosa majini, bali
wala ya kupikwa. Nyinyi kwanza tulia, nyinyi mnaopika Pasaka na mnaipikia pilau hiyo Pasaka ama biriani hiyo mmeitoa wapi? Kwa taarifa yenu, tembeza vitu.
inaendelea kusema musile mbichi wala ya kutokosa majini, bali imeokwa motoni, kichwa
Twende. Aha. Safi. Bali imewekwa motoni, kichwa chake, sikiza, ukichinja ile mbuzi kwanza, yani ile kichwa chake pamoja na miguu yake.
chake pamoja na miguu yake.
Ile mbuzi ukishachinja unaambiwa ibakishe kichwa chake pamoja, hakuna kuchuna ngozi. Safiri. Twende.
Inasema na nyama zake za ndani,
Twende. Na nyama zake za ndani hakuna kutoa hata matumbo katika ile mbuzi ama mwanakondoo. Nyinyi mna aha,
wala musisaze kitu chake chochote
wala msibakishe kitu chake chochote.
hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi
Twende. Hata asubuhi. Twende. Bali yani ile mwanakondoo ama mwanambuzi kitakachobakia hata asubuhi katika ile nyama, hiyo ni haramu kwenu.
mutakichoma moto. Tena mutamula
Tena mtamla, isikiza kiraka hiyo, tena mtamla hivi. Twende.
hivi, mutakuwa mumefungwa viuno vyenu,
Twende. Watu watakuwa wamefungwa katika viuno vyao wote, mmevaa viatu vyenu miguuni mwenu na muwe mmeshika fimbo zenu mikononi mwenu.
mumevaa vitu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mutamula kwa haraka,
Kwanza tulia, hii Pasaka ambayo ninyi inatajwa hapa, mmewahi kusherekea hapa Kitengela? Tembeza vitu, nanyi mtamla kwa haraka.
mutamula kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana.
Ya Bwana. 22 sasa. Ona wewe hapa uruki viruki.
Inasema
Wewe kwanza inastahili utairiwe. Pasaka yenyewe naambiwa isherekewe usiku, wewe unasherekea mchana. Inaambiwa nyama ya Pasaka isipikwe, wewe unakuja unapika katika pilau ama katika biriani. Hiyo Pasaka umeipata wapi? 22.
Inasema nanyi twaeni tawi la hisopo
Safi. Aha. Nanyi katika ile nyama ile damu ichinjwe kati, yani ile mwanamkondoo anaambiwa achinjwe ndani ya nyumba.
mukalichome katika ile damu
Ile damu inaambiwa isianguke hata chini, iliyo bakulini.
iliyo bakulini, na kuipiga kizingiti cha juu na mimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli.
Twende. Safi. Twende. Aha. Twende.
Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni kwa nyumba yake
Twenda. Aha. Asitoke mlangoni kwa nyumba yake wakati Hata asubuhi nyinyi mnaotoka kwa majirani kwenda kutembeza nyama, twende.
Asubuhi. Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hawa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango.
Twende. Twende. Safi. Twende. Kwanza nipigie katika Hesabu. Hesabu mwalimu, nipigie 9:6. Ikifikia wakati wa Pasaka na umeenda mazishini, ni haramu kusherekea Pasaka. Ni haramu. Sikiza Mungu anazungumza nini, 9:6 Hesabu. Ni mnakuja, oh, leo ni siku ya Pasaka na hali ya kuwa umeenda mazishini, ni haramu. Wana wa Israeli wanaambiwa hivyo. Tembeza vitu sasa.
Hesabu 9 inasema,
9:6. Uona kuja na hiyo, wana wa Israeli wenyewe walikuwa hawawezi kushika hiyo Pasaka. Utakuja wewe tu hapa unakula kideri hapa. Tembeza vitu hapa. Wana wa Israeli wanamuona mtume hivi hivi, tena sheria zinawagandamiza. Utakuona tembeza kideri hapa. Tembeza vitu.
inasema basi walipokuweko watu inasema basi walikuweko
Twende. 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 Walikuwepo. Twende.
watu waume kadha wa kadha waliokuwa na unajisi kwa ajili ya maiti wa mtu, hata wasiweze kuila Pasaka,
Watu waume kadha wa kadha kwa ajili ya maiti ya mtu, Hata wale watu waliambiwa wasile Pasaka kwa sababu wametoka mazishini.
wasile Pasaka siku hiyo.
Safi, twende.
Nao wakaenda mbele ya Musa na Haruni siku hiyo,
Nao watu wanataka kula nyama, lakini jamani wametoka mazishini.
wakamwambia, wakamwambia, sisi tu hali ya unajisi
Wakamwambia, wakamwambia, sisi jameni, sisi jameni, Musa na Haruni tu hali ya unajisi na tunataka tule kwa ajili ya maiti tumetoka mazishini.
kwa ajili ya maiti ya mtu, nasi tumezuiwa kwa nini hata tusipate kula Pasaka kwa Bwana?
Twende Pasaka, twende. Safi.
Musa akamwambia, ngojeni hapo hata nipate kusikia sauti ya Bwana.
Musa akamwambia, Mungu akamwambia Musa, Musa mwenyewe akawaambia wale watu, mimi sina amri ya kuambia nyinyi mkasherekee Pasaka. Wacha kwanza nimuulize Mungu atanambia nini. Sasa Mungu sasa anamgeukia Musa, anawaambia wale watu waliokuwa na unajisi, nena na wana wa Israeli kuambia, mtu wa kwenu
Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na wana wa Israeli kuambia, mtu wa kwenu au wa vizazi vyenu
au wa vizazi vyenu vyote, yeyote
yeyote atakayekuwa yunajisi kwa ajili ya maiti au akiweko mbali katika safari, na hayo yote ataishika Pasaka ya Bwana.
atakayekuwa ya unajisi kwa ajili ya mtu, au akiwako mbali katika safari, na hayo yote ataishika Pasaka ya Bwana. Twende.
Mwezi wa pili,
Ataishika Pasaka mwezi wa pili. Kwa hivyo Pasaka ilikuwa inafaa kusherekewa yani mwezi wa kwanza, mwezi wa pili ndio inafaa kusherekewa ikiwa watu wametoka mazishini. Sasa inamaanisha wale watakaokuwa wametoka mazishini mwezi wa pili na hajakuwa kusherekea Januari, itabidi washerekee mwezi wa tatu kwa kuwa bado mazishi imewagandamiza. Vipi? Huyu kiduma kaja akapapasa akasema, oh, Yesu eti ndo amekufa kwa ajili yao. Tumuulize Yesu, Yesu ulisherekea Pasaka? Moja nipige 2:41 Luka. Tumuulize Yesu mwenyewe, we Yesu ulisherekea Pasaka? Watu wanakutangaza hapa eti Pasaka ni kufa kwako. We Yesu mwenyewe ulisherekea? 2:41 Luka hadi 42.
Luka 2:41.
Safi. Twende.
Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Twende. Twende. Safi. Safi. Wakati wa sikukuu ya Pasaka. Twende.
Na alipopata umri wake miaka 12,
Alipopata umri wake miaka 12, haraka haraka
walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
walipanda kama ilivyokuwa desturi ya Pasaka.
Na walipokwisha kuzitimiza siku,
Yaani walienda Yesu pamoja na wanafunzi wake miaka 12.
wakati wa kurudi kwake,
Tulia kwanza tumuulize Yesu wakati ni mzee. Je, Yesu alisherehekea Pasaka 6:4 Yohana? We Yesu unatangaza umekufa siku ya Pasaka. Je, kwanza tumepata miaka 12 Yesu anasherehekea Pasaka. Tumuulize alipokuwa Yesu ni mzee 6:4 Yohana.
viraka hivyo
Huyu kiduma anakuja anawekea viraka watu hapa, ndio maana unapoteza. Mungu anazungumza ole wao wachungaji.
6 Yohana
Twende vitu. Yohana 6:4 haraka haraka.
6:4 6:4.
Tumuulize Yesu mwenyewe. Wewe Yesu ulipokuwa ni mzee ulisherehekea Pasaka? Tembeza vitu.
Na Pasaka sikukuu ya Wayahudi,
Na Pasaka hii sasa ilisherehekea. Hii sasa Yesu kwa sababu alikuwa ni maskini. Ukienda katika 8:8-20 Yohana, Yesu mwenyewe alikuwa ni maskini. Hana, Yohana anasema mwana wa Adamu mwenyewe alikuwa hana hata mahali pa kuweka, yani kichwa chake.
kichwa chake.
Yesu alikuwa ni maskini akakopa samaki. Tembeza vitu sasa.
Na Pasaka
Yesu mwenyewe alikuwa anakopa hata safi.
sikukuu ya Wayahudi, sikukuu
Sikukuu ya Wayahudi.
ya Wayahudi ilikuwa karibu.
Safi. Ilikuwa karibu.
Basi Yesu alipoinua macho yake akaona Makuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo,
Yesu alipoinua macho yake Akaona makutano makuu wanakuja kwake. Alimwambia Filipo haraka haraka, tununue wapi mikate?
tununue wapi mikate ili hawa wapate kula?
Safi.
Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalolitenda.
Na hilo ili kumjaribu haraka haraka. Safi.
Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi hawa, kila mmoja apate kidogo kidogo tu.
Safi, haraka haraka. Twende.
Wanafunzi wake mmojawapo
Mwanafunzi wake mmoja wapo.
Andrea huyo nduguye Simoni Petero akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano na sayiri na samaki miwili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi
Safi. Yuko hapa mtoto jameni, na samaki wawili, mikate mitano na samaki. Hivi ni nini kwa watu wengi? Watu wanakuja wengi ili kumfuata Yesu kwa amani, sije yaani kumuua.
kama hawa?
Tutembeza vitu haraka haraka.
Yesu akasema,
Yesu akasema
waketisheni watu.
waketisheni hapa watu.
Na mahali pale palipokuwa na maji tele, basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao.
Safi. Watu waona wapata watu 5,000 jumla yao, wanakuja kusherekea Pasaka na Yesu.
Basi
Watu 5,000 jumla yao kuchanganya na wanafunzi ni 10 na wangapi? Twende tembeza vitu.
Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki
Yesu akachukua ile mikate akashukuru. Twende. Twende. Na kadhalika katika wale samaki. Twende.
kwa kadri walivyotaka.
Safi.
Nao waliposhiba.
Nao kwanza walipokula ile Pasaka pamoja na Yesu. Sasa walipokula ile Pasaka, kipi kilichofanyika? Yule mtoto alikuwa anamdai Yesu kwa lazima. Yesu mwenyewe katika 8:23 akasema, mimi mwenyewe nitakupea nini na hali ya kuwa sina mahali pa kuweka. Yesu alichofanya nini?
Dakika moja.
Nipige 6:9.
Dakika moja.
Sawa, 9:12. Yesu mwenyewe sasa, mtoto anadai pesa yake, amekopa samaki. Yesu mwenyewe alikuwa hana kitu, anasema mimi nitakupea nini na hali ya kuwa sina pa kulala. Wa mtoto anamwambia hii ni biashara, nataka kitu, mimi nataka pesa yangu, nifanye nini? Nipigie katika 6:12 Mathayo.
Gani?
Yesu anadaiwa.
Mathayo, Marko, Luka 6:12.
Haraka haraka. Yesu anadaiwa siku ya amelisha watu ile mikate na ile mikate pamoja na samaki. Yesu amefanya kukopa. Mtoto anamfuata, anataka pesa yake. Yesu anasema mimi hata sina mahali pa kuweka kichwa changu, nitakupea nini? Baada hapo yule mtoto anasema nataka pesa yangu, akafanya nini? 6:12 Mathayo.
Utusamehe deni zetu
Mungu jameni, tusamehe deni zetu sisi. Mimi sina kitu.
kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu.
Kama sisi nasi, kama mimi nami navyosamehe watu wangu ambao mimi nawadai. Wewe kijana, nami nakuomba jameni unisamehe. Twende.
Nasema na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu.
Twende. Wewe usitutie majaribuni jamani. Mbona tulia kwanza. Yule Yesu analalamika, anasema mbona unaniaibisha mimi, usitie katika majaribu hapa. Twende. Safi.
Inasema kwa maana ukiwasamehe watu makosa yao,
Twende. Kwa maana sisi tukiwasamehe watu makosa yao, na Baba yetu wa mbinguni pia atakusamehe wewe kijana.
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Yaani mimi Yesu kinisamehe pia Mungu, wala baba yako pia hatakusamehe makosa yako wewe kijana.
Haya, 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 haya.
Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Leo yaani jamani, hata naona raha mimi. Dakika 20 Muislamu hajatuambia wao wanasherehekea vipi, lakini ametuambia Yesu ana deni, sijui ndio utakuja kulipa, lakini alisema asamehewe. Lakini kitu kingine amesema ni kwamba Pasaka ukila, kama utakula lazima utairiwe. Sasa sijui kama ndio mwalimu wetu bado, sijui mwalimu, tumchunguze kwa dakika 10. Hizi viraka vyote ameweka, sijui itakuwaje. Lakini hajafundisha Pasaka, yeye anaielewaje na anaikula vipi. Ametufundisha kuhusu Waisraeli na vile Yesu sijui alikula samaki. Sasa samaki ndio sijui kama ndio walikuwa ndio Pasaka. Huu ni nini? Ni umaskini wa maandiko jamani. Sasa tufundishe Pasaka inaliwa vipi? Dakika 10 kwa Wakristo, lakini mambo ya Wayahudi tulimalizana nayo. Sasa sisi ni Wakristo, tunaongea kuhusu Pasaka kama Wakristo. Kristo ametuambia tuile vipi? Dakika 10.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kijana, nilikuonya tangu juzi hapa, walimu wamejaa hapa, na nilikwambia huu si uwanja wa kufanya mazoezi. Ukitaka kufanya mazoezi msikitini, lakini hapa ukikuja, msomaji, hebu tembea kwenye kitabu cha Kutoka 31:32.
Mwalimu, Kitabu ni cha Kutoka 31 32.
Tufundishe vitu pale kwanza, alafu nipangue huu uchafu wote ambao ameweka hapa.
Haya, 31 32 Kutoka.
Inasema nini? 32 31 Kutoka.
Haya,
Inasema nini?
inasema Musa akarejea kwa Bwana.
Kutoka 32:31.
Naam.
Mwamba wao. Torati ni Torati. Samahani, Torati. 31 32 Torati.
31 32 kitabu ni cha Torati. Inasema Musa akasema,
Twende. Hiyo ni Kutoka, ni Torati.
Kumbukumbu la Torati.
Ngapi? 32 31.
Maana mwamba wao
Haya, sasa hapo ndo nataka. Maana mwamba wao kumbe kuna miamba miwili.
si kama mwamba wetu,
Waislamu wana mwamba wao, sisi Wakristo tuko na mwamba wetu. Tembeza vitu baba.
hata adui zetu
Hata hao wenyewe
wenyewe ndivyo wahukumivyo.
ndivyo wanavyosema, mwamba wao si kama mwamba wetu.
Inaendelea kusema, maana mzabibu wao ni mzabibu wa Sodoma,
Changamka. Mzabibu wao hawa wana mzabibu msikitini, lakini mzabibu wao ni wa Sodoma,
nao ni wa mashamba ya Gomora.
tena ni wa mashamba ya Gomora.
Zabibu zao
Zabibu zao hawa ni zabibu za uchungu,
ni zabibu za uchungu, vichala vyao ni vichungu.
vichala vyao ni vichungu,
Inaendelea kusema mvinyo yao ni sumu ya majoka,
na mvinyo yao mvinyo yao hawa ni sumu ya majoka,
uchungu mkali wa nyoka.
tena ni uchungu mkali wa nyoka. Je, ni kweli? Qur'ani 16 16 25. Piga hiyo kwanza.
Haya, 16
16 25.
16 25 kitabu cha Qur'ani
Alafu nipangue huu uchafu ambao wameweka hapa. Hapa hakuna lolote.
inasema wanapoteza watu hivi
Unaona yani mvinyo yao ni sumu ya majoka, na ndio maana kazi zao ni kupoteza watu tu. Wanapoteza watu hivi,
ili wabebe mizigo ya madhambi
wanampoteza nyinyi ili mubebe mizigo ya dhambi yenu,
yao kamili siku ya Kiyama.
ili nyinyi mbebe dhambi zenu. Badala ya kumpatia Yesu dhambi zenu awabebee, anawapoteza huyu mtu ili kwamba kili nyinyi mubebe mizigo ya dhambi zenu, ili kwamba mkaweze kuingia katika jehanamu. Na ndio maana amekuja hapa ili akiweka hivi anaweka hivi, ili kwamba akaweze kuwapotosha watu wote, lakini mimi naweka sawa. Akasema huyu bwana amesema hivi, ni kweli Pasaka ililiwa, lakini walioikula ni wana wa Israeli, yani ni Wayahudi, si ndivyo ilivyosema? Akasema sasa Pasaka ilikuwa ni kwa Waisraeli, Yesu pia ni Mwisraeli. Umesahau hapo, ukadhani Yesu ni Myunani. Yesu ni Mwisraeli. Akakubali kwamba Yesu kala Pasaka, Waisraeli walikula Pasaka. Tatizo lake dogo ni kwamba je, sisi kwa nini tunakula Pasaka ili hali sisi wengine Wagiriama, Wakikuyu, Waembu? Ni vipi? Kwa nini tule Pasaka wakati sisi si Wayahudi? Na kufundisha Qur'ani yako msomaji, hebu soma hiyo Qur'ani. Haya, piga hiyo 16, lakini ningetaka mara moja nikaweze kumuonyesha hapo. Piga hiyo 16, inasemaje?
Inasema mtu,
Twende. Hebu 16 inasema nini?
inasema mtu au watu wowote
Mtu au watu wowote wacha Mungu nini?
wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Sasa kama watu wote wacha Mungu ni Waisraeli, wewe kama ni mcha Mungu lazima ule Pasaka, kwa sababu wacha Mungu wote wanakula Pasaka.
Sasa mimi nikuulizeni, sijui kama wewe ni mtu wa wapi, lakini Waisraeli limetumika neno Israeli kumaanisha wacha Mungu. Hiyo ni ukurasa wa 16. Hebu rudia tena, twende.
Inasema mtu au watu wowote wacha Mungu
Ehe, mtu au watu wowote wacha Mungu.
wanaitwa Israeli.
Kumbe Waisraeli walipewa amri ya Pasaka kwa sababu hao, yani sisi sote wacha Mungu lazima tule Pasaka. Na amekubali kwamba Waisraeli walikula Pasaka, isipokuwa ilikuwa tashishu yake ni sisi tusile Pasaka, lakini sisi tunakula Pasaka. Msomaji, hebu tutembee kwenye Biblia tukaweze kufundisha, kwa sababu hapo sioni kama amesema kitu mimi hapo.
Na mwalimu
Ametembea hayo maandiko yote ambayo amesema, hakuna lolote hapa ambalo. Hebu piga Wakorintho wa kwanza 5 fungu lake la 7.
yamelalamika tu.
Ni malalamishi tu, msile Pasaka, Pasaka ni ya Wayahudi.
Wakorintho.
Yaani wewe hujui, hata wewe Abubakari lazima kule Pasaka. Alafu nitamwonyesha huyu Mtume Muhammad alitamani sana kula Pasaka. Mtume wako alitamani kula Pasaka.
Inasema Wakorintho wa kwanza 5:7, basi mjisafisheni
Hebu soma hiyo 5:7. Ehe. Basi jisafisheni
mkatoe ile chachu ya kale,
mukatoa ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya,
pate kuwa ndonge jipya, kama vile mulivyo hamkutiwa chachu.
kama vile ambavyo hamukutiwa chachu.
Kwa maana Pasaka wetu
Kwa maana Pasaka wetu
amekwisha kutolewa kuwa sadaka,
amekwisha kutolewa kuwa sadaka.
yaani Kristo.
Yani unaona, wana wa Israeli walikuwa na ibada ya kuchinja mwana kondoo ili iwe Pasaka, lakini tayari Pasaka wetu sisi hatuchinji. Kwa sababu gani? Mwana kondoo tayari amekwisha kuchinjwa. Wapi? Ni kuonyesha 1:20, ananiangalia 1:29 Yohana,
Yohana 1:29.
ndio napita hivyo.
Yohana amuona Yesu anakuja kwake. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukua dhambi ya ulimwengu.
Siku ya pili yake akasema nini? Unaona, Yesu ni mwana kondoo wa Mungu. Kwa hivyo Waisraeli, yani wacha Mungu, wacha Mungu limetumika neno Waisraeli kumaanisha wacha Mungu. Kwa hivyo ukikuja hapo kusema hiyo ni sheria ya Waisraeli, ni sheria ya Waisraeli, ujue neno Israeli lina maana gani ya wacha Mungu. Wacha Mungu lazima wakule Pasaka. Ngoja nimuonyeshe kidogo. Mtume Muhammad pia alitamani sana kula Pasaka. Alitamani abatizwe, lakini kwa bahati mbaya mtume hakubatizwa. Akatamani kula Pasaka, kwa bahati mbaya hakula Pasaka. Hebu ngoja nimuonyeshe. Hebu piga kwanza kabla hiyo nimuonyeshe mtume wa Korinto wa pili 11:25. Alafu nimuonyeshe mtume wako Bwana alitamani sana.
Dakika 2.
Wakorintho wa pili
Haya. Wakorintho wa pili 11:25.
11:25
Twende.
inasema, na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu,
Na vivi hivi baada ya kula akatoa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya. Maana kulikuwa na agano la kale, wana wa Israeli walikuwa na chinja, lakini kikombe hiki ni agano jipya katika agano langu.
katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Unaona sasa hawa wanaenda kutawadhana, wanadhani wanakula Pasaka. Wale wanajitawadha wenyewe, lakini Wakristo sisi tunatawadhana kitendo kamili cha Pasaka. Ngoja nimuonyeshe, hebu piga hiyo aya ya mwisho. Qur'ani 2:139. Hii ndogo kabisa. Aya ya mwisho ndio hiyo. Mtume mtukufu Muhammad alitamani, lakini kwa sababu ya uzushi wa Uislamu na ndio maana hakubatizwa, lakini alitamani kubatizwa, alitamani kula Pasaka, lakini kwa uzusho wa Waarabu wakamzuia mtume kubatizwa na kukula Pasaka. Hebu changamka hiyo sura ya pili 139.
Sura ya pili.
Sura ya pili 139. Alafu nishuke nimngoje hapa tena 2 mia.
Inasema jipakeni rangi ya ala.
Jipakeni rangi ya Allah.
Nani aliye bora wa rangi kuliko ala?
Sasa ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema hivi, jipakeni rangi ya Allah. Yaani jipakeni, kumbe Mungu ana rangi ambayo kila mmoja anatakikana ajipake hiyo rangi.
Twende vitu msomaji.
Rangi mradi wake ni
Rangi. Sasa ile rangi ambayo nyinyi nyote mnapaswa kujipaka ni hii.
dini,
Lazima muwe na dini, lazima muwe na kanuni za sheria,
kanuni za sheria, tabia ambayo Allah amempa mtu.
Tabia ambayo Allah amempatia mtu, hiyo tabia hiyo ukisoma 12 Waebrania 14 inasema hiyo ndio tabia, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hiyo ndio tabia ambayo Allah Mwenyezi Mungu alimpatia mtu, lazima uwe nayo. Teremka.
Ubatizo.
Ya ine ni nini?
Ubatizo.
Abubakar, mnabatizwa. Sasa baada ya kubatizwa lazima ukule Pasaka. Maliza ubatizo.
Endelea kusema
Dini inaitwa Sibagatulullahi, maana kwa sababu
kwa sababu inamwenea mtu kama rangi.
kama rangi.
Hivyo maana yake ni shika au fuata dini ambayo Allah anakutaka uishike au uifuate.
Shika twende. Alafu
Huo ndio hasa ubatizo wa kweli
huu ndio hasa ubatizo wa kweli.
unaweza kumfanya mtu aige sifa za Allah.
Kumbe huo ndio ubatizo wa kweli ambao unaweza kumfanya mtu aige sifa za Mwenyezi Mungu. Baada ya kubatizwa sasa unakula Pasaka.
Asante.
Wapi Muhammad kala Pasaka?
Asante. Hai.
Haya, sawa, nitakuja tena.
Utakuja kwa katika meza ya maswali. Tukutane hapo. Tushukuru kwamba mada hii imeeleweka kwamba Yesu na wanafunzi wake walikula mkate usiotiwa chachu, wakanywa divai, na Yesu Kristo mwenyewe akawatawaza wanafunzi wake na akasema lazima tutawazane wakati tunakula Pasaka. Leo hii Waislamu hawatawazani, Wakristo wengi hawatawazani, wanakula ngumu ngumu, wala wanaokula na wanakula chochote, lakini Waislamu hatakula wenyewe ndio sore, hawali. Karibu.
Katika kauli yenu mshakufa. Nipigie 13:5 kwanza Yohana, alafu ndio mshakufa hiyo. Hiyo kauli ambayo mnaitoa kwanza mshakufa hiyo. 13:5 Yohana. Haya, tembeza vitu.
13.
Na twende.
Aya 13:5 Yohana maandiko anasema, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
5 Yohana haraka haraka. Twende. Twende. Safi haraka haraka. Safi haraka haraka.
Hivyo iwaja kwa Simoni Petro.
Hivyo yote Yesu baada ya kuwatawadha wale wanafunzi 11, hivyo yote mpaka kwa Simoni Petro. Safiri.
Huyu akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Safi. Aha. Safi, twende.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Yesu akajibu akamwambia, aha. Safi, twende. Twende. Aha.
Petro akamwambia, wewe utanitawadha miguu kamwe.
Petro akamwambia, sasa sikiza hiyo kauli Yesu anaiua sasa. Simoni Petro akamwambia Yesu, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Safiri.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Simoni Petro,
kama nisipokutawadha
kama
huna shirika nami.
nisipokutawadha huna shirika nami. Mnapoenda katika ibada zenu mnatawadha ama hamtawadha? Ibada zenu nipikie katika 10 haraka haraka, nipe katika 10, nipe hiyo 13:13.
13:13 maandiko anasema, ninyi mnaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Safi. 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 Aha.
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo
Safi. Aha. Imewapasa hivyo.
kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi.
Aha. Shakufa hiyo. Piga katika huyu amekuja na yeye anang'ang'ana. Sikiza, nyinyi mnang'ang'ana Pasaka, wewe mnakula Pasaka. Katika ile mikate ambayo mnakula nyinyi mnakula najisi. Wakristo wote kwa mujibu wa aya ambayo nitaitoa, mtu akila ile mkate akisema ni mwili wa Yesu, huyo moja kwa moja motoni, kwa sababu anakula haramu. Wapi? 4:9 Ezekieli. Hii hamjaiona hii. Mwenye anakula mkate akisema ni mwili wa Yesu na anakunywa divai akisema ni damu ya Yesu, huyo moja kwa moja motoni. Kwa nini? 4:9 Ezekieli. Safiri.
4:9 Ezekieli
Kuhusu uwanja wa mazoezi, wewe umetoka Mombasa huko, yaani juzi huyu kidume ameishiwa, yani ameishiwa na nguvu, anaona hapa Kitengela anaweza piga kiraka hapa na mwanamke wa mtu, acha nikimbilie bibi yangu huyu kidume huyu. Isiku ya Ijumaa ndo amekuja leo hivi, na huu mkutano hauishi, manake ni Mkristo, yani ni mkosi kweli, mpaka akimbia amkimbilie bibi yake, la sivyo hapa atapiga kiraka hapa. Twende vitu. La sivyo atatoa huu kidume kiacho atatoa mbegu hapa.
inasema
Ndio maana namlalamikia chairman, wewe nipe muda kidogo nivisi bibi yangu hapa haraka haraka. Safi.
Aha.
Ujipatie ngano
Hiyo sasa nakutengenezea sasa, twende ujipatie ngano safi na kunde na dengu safi safi,
na shairi na kunde na ndengu na mtama na kusemezi, ukavitie vyote katika chombo kimoja,
ukavitie vyote katika chombo kimoja. Ndivyo mnavyofanya nyinyi Wakristo. Safi.
ukajifanyie mkate kwa vitu hivyo,
Aha. Ukajifanyie mkate kwa vitu hivyo. Safi.
kwa kadiri ya hesabu ya siku utakazolala ubavuni mwako, yaani siku 390 utaula.
Kwa safi. Twende. Aha.
Inaendelea kusema, na chakula chako utakachokula
Safi. Na chakula chako aha, kitapimwa kwa shekeli.
kitapimwa shekeli 20 kwa siku moja, utakila kwa wakati wake.
Safi. Safi. Aha. Utakila kwa wakati wake. Ndio maana hichi kidume hakina mwili, kwa sababu yeye anakula tu mkate wa Pasaka kila siku. Safiri.
Inaendelea kusema,
Twende. Wenzako wako na vitumbo hapo wanakula kwa kadri ya hesabu itakavyokula. Yeye kila yeye anakula kila siku, ndio maana kidume hakina mwili. Twende vitu.
nawe utakunywa maji kwa kuyapima
Aha. Nao utakunywa maji kwa kuyapima.
sehemu ya sita ya hini utayanywa kwa wakati wake.
Safi. Safi.
Nawe utakula kama mkate wa shairi,
Nawe utakula kama mkate wa shairi ambao nyinyi Wakristo mnasema ni mkate ambao ni mwili wa Yesu. Twende.
nawe utakioka mbele ya macho yao juu,
Nawe tulia kwanza, nawe utakioka mbele juu ya macho. Twende.
mbele ya macho yao juu ya mashonde yatokayo katika mwanadamu.
Aha. Juu ya mashonde. Aha. Katika mwanadamu. Kumbe nyinyi mnakula mavi ya mtu ambao mnatengenezewa, mnadhani ni divai. Sasa haraka haraka hiyo ambayo ni mkate ambao nyinyi mnakula, Mungu anawaambia nyinyi hamna akili. Wapi? Nipige 9:1 Methali. Nyinyi hamna akili. Yoyote yule anayekunywa divai ama nakula mwili mkate akisema ni mwili wa Yesu hana akili. Kwa andiko gani? 9:1 Methali. Twende vitu sasa. Kwa sababu nyinyi mnakula divai mkisema eti ni mwili wa Yesu, kumbe umewekwa juu ya mashonde yatokayo katika mwanadamu.
9:1 Methali
Sasa Mungu anawaambia nyinyi hamna akili. Tembeza vitu.
inasema, hekima umejenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba, amechinja nyama zake,
Safi. Safi. Amechinja nyama zake,
umechanganya divai yake,
umechanganya divai yake. Sasa divai hapo na mkate uko tayari, umechanganya divai yake,
ameiandalia meza yake pia,
ameandaa mezani kwake pia. Wakristo wote huwa wanatoka nje. Twende.
amewatuma wajakazi wake, analia
Ametuma wajakazi wake, twende. Huwa mnagonga kengele, analia, twende.
mahali pa mjini palipoinuka sana.
Ile kengele huwa inagongwa moja kwa moja, huwa anaingia akakule divai ama mkate uliotoa shairi. Twende. Huwa mnagonga kengele. Ile kengele inamaanisha nini? Twende.
Kila aliye mjinga
Ile kengele kumbe inasema kila aliye mjinga, kwa sababu chakula kilichowekwa ni chakula ambacho kiko na najisi ndani yake, kwa sababu kuna mashonde yatokayo katika mwanadamu. Kila aliye mjinga
na ingie humo, tena amwambie mtu aliyepungukiwa na akili.
na ingie humo tena. Aha. Kila tena amwambia mtu asiyekuwa na akili, kwa sababu chakula anachokula nadhani ni mwili wa Yesu, kumbe ni mavi yatokayo katika mwanadamu. Tembeza vitu.
Endelea kusema, njoo ule mkate wangu,
Aha. Njoo ule mkate wangu ukanywe divai ndio changanya na bonge le kengele, watu wanaingia moja kwa moja.
ukanywe divai niliichanganya.
Safiri.
Endelea kusema, enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi.
Aha. Linaendelea kusema, enyi wajinga, acheni ujinga, twende ili mkapate kuishi. Hichi kidume anang'ang'ana, oh, Yesu kafanya kuchinjwa. Sikiza, nipige katika 10:39 Matendo. Yesu alifanya kuchinjwa ama alifanya nini? Nipe sasa. Tuwaulize watu waliokuwa na Yesu, huyu Yesu kafanya kuchinjwa kama alivyodai hapa kuwa Yesu kachinjwa siku ya Pasaka? Ndio maana hawa wachinji. Nipige 10:39 Matendo haraka haraka sasa, maana
10:39 kitabu cha Matendo.
safi.
Nasi tu mashahidi wa mambo yote
Waliokuwa wanafunzi wa Yesu wanasema, nasi tu mashahidi wa mambo yote
aliyotenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini.
katika nchi ya Wayahudini na katika Yerusalemu, ambayo eti walimuua ndio wakamweka juu ya mti. Walimuua ndio wakamweka juu ya mti. Huyu ametoa andiko eti Yesu kafanya kuchinjwa. Ukaenda katika andiko lingine Yesu anasema Eloi Eloi lema sabaktani. Sasa ni Yesu gani aliyeuliwa akawekwa juu ya msalaba, na ni Yesu gani huyu aliyefanya kuchinjwa, na ni Yesu yupo anaelia msalabani? Ndio maana katika ukaenda katika reference 15:15 Wakorintho wa kwanza inasema, naam, na sisi tu mashahidi wa uongo, na sisi tu mashahidi wa uongo, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua. Wakasema ikiwa wafu, wale wanafunzi wenyewe wanasema Wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, naye Kristo hakufa. Na kama Kristo hakufa, imani yenu nyinyi wa Kristo ni bure, mungalimo katika dhambi. Sasa andiko lingine nasema, na hapa wao nao waliolala, wale waliokufa wakisema Yesu ameondolea dhambi zao msalabani, aya 18 hiyo nasema wamepotea. Aya 19 ambayo ni hawa Kristo, na kama katika maisha haya tu nyinyi mngalimo kumtumania Kristo. Aya 19 inasema nyinyi ni maskini kuliko watu wote, njoni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana, misikiti hapa haina watu hapa Kitengela, nyinyi mmejaa hapa, mnaenda motoni na mkiangalia hivi hivi. Haki sisi tunawafikia, tunawafikishia haki wa Kristo, lakini nyinyi wa Kristo haki mnaikataa, mnakuja na hao watu ambao Mungu mwenyewe amewakataza hawa, anawatukana watu. Ukienda katika 23:1 Yeremia nasema Mungu, yani ole wao wachungaji. Kwa nini? Katika aya ya 50 nasema kwa kuwa watu wangu wamewapoteza. Yeremia 56:6 nasema watu wangu watu wake hawa wamewapoteza. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwanangu leo
Ameteta sana bwana.
amelalamika sana. Afadhali angeenda police station.
Lakini ametutetea kwa
Maana hapa ameleta malalamishi, uzushi na matusi. Jamani, yaani dakika 30 ametumia, hakutuonyesha yeye kama Muislamu anasherehekea vipi Pasaka. Hajui, ila analalamika Wakristo ni wajinga, Wakristo jijui wanafanya, Waisraeli wali. Sasa yeye, maana hiyo ni lugha ambayo mimi kama mwenyekiti sitokubali. Amesema Wakristo ni wajinga, ila hakusoma andiko. Nilitamani asome andiko, maana hapa tunasoma maandiko. Ukitaka kusema mimi ni mjinga kama Mkristo, nisomee Biblia iniambie hivyo ama Qur'ani, si ndio? Sisi tusoma maandiko. Sasa ngoja tuulize, je, Wakristo ni wajinga kweli? Ni wajinga? Yohana wa kwanza 2:20. Je, sisi Wakristo kwa kweli tunaweza kuwa ni wajinga ili hali tuko na Yesu? Biblia inasemaje?
maandiko anasema Yohana wa kwanza 2:20, nanyi mmepakwa mafuta.
Yohana wa kwanza 5:20.
5:20, kitabu cha Yohana wa kwanza. Haya, maandiko yanasema nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja,
Nasi tunajua kuwa yaani sisi Wakristo tunajua kwamba mwana wa Mungu ambaye ni Yesu amekwisha kuja.
naye ametupa akili, ametupatia akili,
Ametupatia nini? Yesu ametupatia nini Wakristo?
ametupa akili,
Sasa Wakristo mko wapi jamani? Hao ndio wenye akili. Wakristo mpo? Mwana wa Mungu ameshakuja, naye ametupatia nini?
akili
Ili kwamba tufanye nini?
ili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake, yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Kweli. Asante, fika tu pale kwamba Yesu ametupatia akili sisi Wakristo si wajinga tena. Walio na akili ni Wakristo. Je, wajinga ni kina nani? Umefika kitabu cha Qur'ani, Suratul Bakara 2:104.
Tusaidie.
Endelea. Tuulize tu vitabu, ni akina nani ndio wajinga? Wakristo ndio kumbe ni wenye akili eh? Sasa je, Waislamu ni wana akili wako vipi? Msomaji?
Inasema enyi mlioamini, inasema enyi mlioamini, msiseme raina, bali semeni dhuruna, na sikilizeni amri, na makafiri watapata adhabu inaumiza.
Kweli? Semeni luruna. Asoma maelezo yake, tahbihi yake hapo chini.
Inaendelea kusema
Inasemaje? Yaani akina nani?
Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume raina, yani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyowachunga wanyama wake, kwani
Raina. Aha. Yaani hey. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwani sisi Waislamu
sisi Waislamu, kwani sisi ni wajinga?
Asante. Nani wajinga?
Waislamu.
Kwa mujibu wa Qur'ani anasema sisi Waislamu ni wajinga. Yeye akaja hapa akapiga kelele Wakristo ni wajinga sijui nini, lakini hapa hatukuja matusi. Mada ilikuwa ni je, Pasaka iliwe vipi? Na tukaona kwamba walimu wetu wametupatia mwongozo kwamba Yesu akaagiza kwanza tule divai, tunywe divai na tule mkate usiotiwa chachu, na kisha kabla ya kukula hiyo Pasaka Anatawazana miguu Yesu, kisha akasema vile nilivyowafanya mimi. Msomaji 13:13 ndio tuingie kwa meza ya maswali. Yeyote mwenye swali, ni wakati wa maswali. Pale nataka kiti cha yeyote mwenye swali, ndio tuingie kwa maswali. Kwa somo lishafundishwa, tunaingia kwa maswali mara moja, maana hatuna wakati. Naomba kiti cha maswali, yeyote mwenye swali.
Yohana 13:13.
Yo. 13:13.
Ninyi mnaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Maana ndivyo nilivyo.
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu
Yesu anasema ikiwa mimi nilio Bwana na mwalimu, yaani nimewatawaza nyinyi wanafunzi wangu miguu.
nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi
Hiyo ni amri ya Yesu. Anasema imewapasa ninyi nanyi kutawazana miguu ninyi kwa ninyi.
kwa ninyi,
Waislamu wenyewe wanajitawaza huko vichochoroni, kila mtu anajitawaza. Wakristo wengine hawatawadhani, ya kile wanakula mikate ya boflo, wanakula sijui nini, lakini hii tendo la kutawadhana waliacha, hawasomi hapo. Wakisoma hapo wanasema, wengine wanasema tunatawadhana kiroho, lakini mikate hawakuli ya roho, wanakula mikate boflo. Ikifika ni divai wanakunywa chang'aa, ile church wine. Lakini kwa hivyo wameruka, wameasi Yesu, hawatawadhani kwa sababu wao ni wakubwa kuliko Yesu. Yesu anasema mimi nilipowafanyia hivyo, nanyi imewapasa kutawadhana kufanyana hivyo, yani mtawadhane nyinyi kwa nyinyi. Kwa hivyo hakuna Pasaka inayoliwa kwa halali bila kutawadhana.
kwa kuwa nimewapa kielelezo,
Yesu anazidi kusema kwa kuwa niliwapa kielelezo,
ili kama mimi nilivyowatendea
kama mimi nilivyowatendea nikawatawadha miguu, nanyi mtende vivyo hivyo.
nanyi mtende vivyo.
Leo mapasta wasomi hapo, maana pasta hawezi kuinama akatawadha mshiriki wake miguu, wala washiriki nao hawezi kuvua viatu vyao wakatawadhana. Wamekuwa wakubwa kuliko Yesu. Lakini Yesu anasema ninawapa kielelezo ili nilivyowafanyia nyinyi mfanye hivyo, mfanyiane hivyo nyinyi kwa ninyi. Leo imani imepotoshwa. Ndiposa tukasoma andiko kwamba watu wataenda kinyume na imani na watasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Fundisho lolote ambalo ni kinyume na Yesu Kristo, ambalo ni kinyume na maandiko ya Mwenyezi Mungu, ni limetokana na yule mwovu. Maana ukweli ni mmoja. Kama unakula Pasaka visivyo, unajiletea laana kwa Mwenyezi Mungu, unajiletea laana na kifo. Umefika Wakorintho wa kwanza 11 hadi 23.
11
Maana hii Pasaka itaua watu wengi. Wengine wanakula sakramenti kavu. Pasta wao ama wanamuitaje, anakunywa divai nzima, kikombe kizima, wakimwangalia.
23
Wengine wanakula mikate
inasema
na vitu inaitwa Ribena
kwencha
na kwencha, na
soda.
zingine zimetengenezwa juzi zinaitwaje hizi tu juice kwa watoto. Unakuta mama amebeba hiyo anaenda kubariki iwe damu ya Yesu. Msomaji umefika?
Inasema kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ni nanyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ile aliyotolewa alitoa mkate,
Mungu anasemaje? Siku ile Yesu alitoa mkate.
na kisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Kweli.
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Kweli.
Maana kila mlapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki,
Sikiliza, kwa nini tule kikombe kile, tunywe kikombe kile na tunywe mkate ule kama mwili wa Yesu? Sababu ni nini, msomaji?
mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Tunapofanya hivyo tuitangaza mauti ya Bwana hata atakapokuja.
Basi kila aulaye mkate huo
Basi kila anayekula huo mkate
au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili,
yaani visivyo stahili, anakula kile anataka, anakula vile anavyotaka, hatawadhani. Yaani wanapofanya hivyo visivyo stahili,
atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
kweli atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Msomaji, malizia.
Na mwalimu,
Malizia andiko.
Inamalizia kwa kusema inaendelea kusema, lakini mtu ajioji mwenyewe,
Mtu ajioji mwenyewe
na hivyo aule mkate na kukinywa kikombe.
ili akule mkate ule na kinywaji kile, kwanza jihoji unakula vipi. Endelea.
Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake,
Wengi wanakula hukumu ya nafsi zao. Endelea.
kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu,
Kwa sababu hiyo, kwa kuna wengi wamekuwa hawawezi, yani wamekuwa wamepungukiwa, ni wagonjwa ama wameharibiwa na hiyo damu na mwili wa Yesu kuila vibaya. Endelea.
na watu kadha wa kadha wamelala.
Na wengine wamekufa kwa sababu ya kucheza na Pasaka ya Bwana. Nani mwenye swali? Yeyote mwenye swali, dakika ni moja, dakika 5 ya kujibu swali. Naona ndugu yangu hivi karibuni nataka kwenda kuswali. Nani ako na swali na kwa Muislamu huyo? Kwanza aulize swali lake aende, kisha nasi mubaki mkituuliza maswali yetu. Kuna mtu mwenye swali? Hakuna. Yaani somo lenyewe sijui kama halikueleweka ama ndivyo limeeleweka zaidi.
Mada ilikuwa ni Pasaka.
Pasaka.
Pasaka tunakula mkate usiotiwa chachu.
Wewe unaokula ndoma kanisani, unaokula boflo kanisani, ulisomewa wapi kwamba unaweza kula mkate aina yote ama chakula chochote? Na siku hizi sijui mapasta wameenda wapi wa Kitengela, maana leo nimesikia kelele nyingi sana huku vichochoroni. Nilipokuwa natembea nimesikia kelele nyingi sana, wahubiri wakiendelea kuhubiri, lakini sijajua wako wapi watetee hizi imani zao ambao wanafundisha wanadamu.
Tunakula mkate usiotiwa chachu. Na tunapokula ni Wakristo wenyewe ndio wanajiandalia, si uende ukanunue ikiwa imeandaliwa.
Nasikia Abubakar anasema anataka kuuliza swali, maana imebaki padogo tu, kidogo tu ndio waokoke.
Naam.
Swali tu moja.
Dakika ni ngapi sasa swali? Dakika 2. Kwa haraka haraka nataka niweke maandiko yangu, niweke hoja, nijenge swali. Katika andiko ambalo nataka niweke haraka haraka, katana bana, msomee haraka haraka. Maana dakika 2 hapa nitafilisika bure.
Na mimi nitakaye kujibu
Utakuja kujibu mwenyewe. Kwanza katika andiko langu la kwanza ambalo nataka nijenge hoja, niulize swali. Nipige katika 10:39 Matendo.
Matendo ya Mitume,
10:39. Haraka haraka.
Matendo ya Mitume 10:39.
10:39. Manake nyinyi mnasema yani Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Yesu. Twende sasa.
Matendo 10:39 inasema, kwa sababu hiyo na
39, twende. Aha. 10:39 Matendo. Nasi tu mashahidi wa mambo yote yaliyotendeka katika 39 Matendo.
10:39.
Tunaniua hivi.
Haya, inasema 30, nasi tu mashahidi ya mambo yote
Safi. Twende. Aha. Nasi tu mashahidi wa mambo yote
aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi
yaliyotendeka katika nchi ya Uyahudini na katika Yerusalemu, ambaye kwanza walimuua.
na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini.
Andiko la kwanza nasema walimuua Yesu wakamweka juu ya msalaba. Nipigie 27 sasa, andiko lingine nipige 27 27 46 hadi 45 hadi 46 Mathayo, haraka haraka. Akina nataka
Mathayo
haraka haraka 27 45 hadi 49 Mathayo. Twende.
27:45.
Aha.
Inasema basi tangu saa
Twende. Aha. Tangu saa 9 haraka.
6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Twende. Twende. Safi.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Twende. Twende. Eloi. Twende. Lama sabaktani. Aha. Twende. Andiko la mwisho jenge hoja 8:29 Yohana.
Kwa sababu andiko la kwanza nyinyi mnasema ni kufa na kufufuka kwa Yesu. Andiko la kwanza wao wanasema wao ni mashahidi wa mambo yote yaliyotendeka pale nchi ya Uyahudini na katika nchi ya Yerusalemu, walimuua wakamweka msalabani. Andiko lingine nasema Yesu analia msalabani.
7 Yohana
28 8:29, haraka haraka.
8:29 nasema naye
Twende. Naye anza hiyo 8:28 haraka haraka nipate point.
basi Yesu akamwambia,
Aha. 29 sasa.
Yesu akamwambia, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu, naye aliyenipeleka yu pamoja nami,
Twende. 29, 29. Yesu anasema naye aliyenipeleka mimi yupo pamoja nami, hakuniacha peke yangu.
hakuniacha peke yangu, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya mapenzi yake
Twende. Aha. Twende. Aha. Sasa swali langu hapa linakuja hivi.
yampendezayo.
Ni Yesu yupi aliyelia msalabani akisema Eloi Eloi lema sabaktani? Na ni Yesu yupi anayesema naye aliyenipeleka mimi hakuniacha peke yangu, kwa maana siku zote nalitekeleza yale yampendezayo Mungu? Na ni Yesu yupi aliyeuawa chini akawekwa juu ya msalaba, ambayo nyinyi kama Wakristo mnamtegemea katika hawa, yani katika hao huu maanake hapa ni Yesu watatu hapa. Kuna mmoja aliuliwa akawekwa juu ya msalaba ambao katika 10:39, na nyingine kwanza wanasema alilia msalabani. Sasa
Tushakuelewa. Swali lako limeeleweka. Sijui Abubakar ulikuwa hapa tukifundisha kuhusu kifo cha Yesu, na tukawa na mada kuhusu kifo cha Yesu. Je, Yesu alikufa msalabani? Hiyo mada ilikuwa nini? Utajibu. Haya, dakika ngapi? Dakika 3. Haya. Maana hilo liko nje ya mada, lakini jibu tu mhurumie.
Hiyo mada iliisha juzi, lakini huyu alikuwa anitaka mimi niwe hapa jana ndio anijaribu. Piga Qur'ani 4:158, hiyo ndogo hiyo.
Haya, Qur'ani.
Wewe huwezi kutuwekea mkwara wewe. 4:158. Sikiza jibu sasa. Anasema ni Yesu yupi? Ni yule au ni yule? Sikiza mtume anasema nini?
Haya,
4:158, haraka haraka, alafu leo na kubandika swali wewe mpaka mashehe wako wote wakushangae. Hebu soma hiyo.
inasema sheria yake inasema wamasalabuhu,
Piga sherehe yake pale chini. Ine ndio hiyo, ndio hii. Soma hiyo.
inasema hivi, kuelewa jambo hili
Ehe. Sasa huyu anauliza ni Yesu yupi? Ni Yesu yupi? Mtume Muhammad anasema kulielewa jambo hili,
vizuri, inasema hivi,
kulielewa jambo hili vizuri,
tuchukue habari za kupigiliwa Yesu msalabani
habari za kupigiliwa Yesu msalabani, ili uzielewe vizuri
zielezwe katika Agano Jipya.
hizo habari hizo, Mtume anasema huwezi kuzieleza kwenye Qur'ani, lazima mpaka usome Agano Jipya. Sasa wewe ndio njoo nionyeshe Agano Jipya ndani ya Qur'ani. Maana Mtume anasema jambo hili la kusulubishwa Yesu msalabani kulielewa vizuri mpaka usome Agano Jipya. Waislamu mko na Agano Jipya?
Hapana,
13:8 Waebrania, na kujibu swali lako 3:18.
kitabu ni cha Waebrania 3:18.
Alafu mimi nakuuliza swali la Pasaka hapa.
Haya, inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana
Swali la Pasaka. Akasema ni Yesu yupi? Yesu ni yule, Kristo ni yule yule jana na leo.
na leo na hata milele.
Umejibika? Hakuna Yesu mwingine, ni yeye.
Asante, asante.
Lakini umeambiwa habari hizi za kifo cha Yesu ili uelewe vizuri ni usome Agano Jipya.
Lazima angalie Agano Jipya.
Sasa wewe Muislamu kwanza uje ujibu kwenye Qur'ani, utuonyeshe Agano Jipya liko wapi. Kama hamna, huwezi kulielewa hilo jambo hilo.
Sasa badikiza swali lako hapo.
Swali langu Qur'ani 5 sura yake ya 5.
Hii mwalimu ndogo eh?
Apiga Alfarisi. Unajua huyu anachagua walimu, sasa lazima nimfuate na mwalimu wake ambaye akimpiga swali hata kimbia hapo. Maana ukimpiga Albarwani anasema huyo si wangu.
Wacha endelee kuchagua walimu.
5:5 Qur'ani, Alfarisi ndio mwalimu wake huyo.
5:5 Qur'ani
Changamka.
inasema hivi:
Ehe.
leo
Mehalami
mmehalalishiwa
leo mumehalalishiwa kila vilivyo vizuri
kila vilivyo vizuri, na chakula cha wale waliopewa kitabu
na chakula cha wale watu waliopewa cha kitabu.
ni halali kwenu.
Waislamu mnaambiwa mukule.
Piga maelezo yake pale.
Maelezo inasema chakula cha kuchinjwa
Chakula cha kuchinjwa hakiwi halali
hakiwi halali kwa Waislamu.
Yani chakula cha kuchinjwa Waislamu hawali chakula hicho isipokuwa tena vitu baba.
Inasema chakula cha kuchinjwa hakiwi halali kwa Waislamu ila kichinjwe na Muislamu
Twende. Kikichinjwa na Muislamu wala,
au kichinjwe na Myahudi
kikichinjwa na Myahudi huyu wala,
au Mnasara.
au kichinjwa na Mkristo wala. Swali langu, Pasaka ni kuchinja, ndivyo alivyofundisha.
Kweli.
Pasaka ni huyu amefundisha Pasaka ni mwanakondoo lazima achinjwe.
Kweli.
Na Qur'an inasema ikichinjwa na Mkristo
Ale
Ale.
Pasaka ikichinjwa na Mkristo, Abubakari unakula?
Ndio swali.
swali
Aje tuambie ikichinjwa.
Na kama huli, kwa nini huli wakati Qur'an imesema kwamba ikichinjwa na Mkristo ule?
Asante.
limekuwa nzito sana.
Chukua hiyo maiki. Chukua hiyo maiki, dakika 3 jibu hiyo swali. Kama tukichinja unakula ama huli Pasaka?
Sasa amechagua mwalimu akafikiri kwamba ni maji tena.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya.
Dakika ngapi?
Na kabla hujaongea usiwe na wivu. Kama unataka ruhusa pia ukimbie Mazeras, nitakupa mimi. Kwa hivyo usiingilie huyu alienda kuona bibi yake, hata wewe nakuruhusu.
Asione wivu sababu ya ndugu yake alienda. Ayaruhusiwe alafu akuje. Sisi bado tupo.
Jibu swali.
Haya.
Safi. Mungu anasema nini? Kwanza nipige sasa 236 kama mko hapo. 236 Qur'ani. Tunasafiri sasa ili tukuone wewe kuwa ni mkweli, uiamini hii aya. Tembeza vitu.
2:136
236 haraka haraka.
inasema, semeni enyi Waislamu,
Safi. Kwanza tunaambiwa sisi kwanza Waislamu, twende.
waambiwe Mayahudi na Manasara,
Tunawaambiwa kwanza tuambie hao Mayahudi na nyinyi Manasara kama alivyosema.
waambieni
Kwanza tunaambiwa tumwambie
tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa
na yale tuliyoteremshiwa ambayo ni Qur'ani, mnaiamini? Kama mnaiamini kweli Qur'ani, lazima ndio tutakula. Sebeza vitu.
na yale yaliyoteremshiwa kwa Nabii Ibrahimu
Na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu, twende, na Ismaili, safi.
na Ishmaeli na Isaka, Yakubu na kizazi chake, na waliopewa Musa
Twende. Na yaliyopewa Musa na Yesu
na Isa, na pia yale waliopewa manabii wengine
na yale yaliyoteremshiwa manabii wengine, twende.
kutoka kwa Mola wao.
Sasa kwanza Qur'ani imeweka baina ya wazi. Kwanza lazima muamini nyinyi, kama mnaiamini Qur'ani ndio sisi tutapata, lakini nyinyi hamwezi kuwa sisi tule. Kwa nini? Nipige sasa 5:68 Qur'ani, malizia hapo nishuke chini mimi. Wewe mna we
5 ushuke
kidume umetoka nyumbani uko msafi, lakini kumbe katika hoja huna kitu. Yaani inamaanisha umeenda kufilisishwa. Safiri sasa 5:68 Qur'ani.
5:68
Mimi nilikuwa naona huyu jamaa anakuja msafi, kumbe amekuja msafi wa mwili lakini akili hana. Safiri baba.
inasema,
Hoja zake zimeisha. Twende.
sema enyi watu wa kitabu,
Sema kwanza, sema enyi watu wa kitabu,
hamko juu ya chochote
nyinyi hamko juu ya chochote, nyinyi wa Kristo katika dini yenu.
katika dini yenu
Sasa sisi tutakula vipi nanyi hamna kitu? Safiri
mpaka msimamishe Torati
mpaka Taurati isimamishwe. Sasa hii imebaki ni kumbukumbu ya Taurati, tutakula vipi?
na Injili
Na Injili nyinyi mmeweka Biblia, tutakula vipi?
na haya tuliyomteremshia kwenu kutoka kwa Mola wenu.
Na haya yaliyoteremshwa kutoka kwa Muhammad ambaye ni Qur'ani. Piga tanbihi kwanza, piga tanbihi hapo, tanbihi hiyo haya.
Tanbia hiyo aya inasema, anabainisheni hapa Mwenyezi Mungu kwa yeye kuwa mwenye dini zote
Wenye dini zote safi safi, wenye dini zote
za Kiyahudi, za Kinasara,
kwanza za Kiyahudi, za Kinasara kama mnavyosema, za Kiwasabato kama nyinyi Wasabato, twende safi, haraka haraka, twende twende na nyinginezo.
za Kinasabai, si Sabato, Sabai, Sabai usiongeze, na nyinginezo.
Haraka haraka nimalizie.
Hawana salama ya ahera
Kwanza nyinyi Qur'ani nasema hamna salama ya ahera. Malizia.
ila kwa kufuata Uislamu.
Mpaka lazima mfuate Uislamu, lazima mfuate Uislamu. Ndio maana masoko yote hapa wanaochinja ni Muislamu. Wewe chinja uonekane wewe ni Mkristo na nyama yako inapelekwa pale buchari uone kama watu wataenda kununua. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Huyo hata ukampatia dakika zingine 20 hawezi jibu hilo swali. Na
Ndio hiyo anatoroka.
sema si kutoroka, ameniambia anakimbia.
Oh, ni sawa.
Wanie kama atapata atafika nyumbani inshallah, ndio asiwe amedanganyika. Nimeshukuru sana kwa wasikivu wetu ambao mnaendelea kusikiza mafundisho haya. Hoja yetu ama haja yetu si mabishano, bali haja yetu ni kufundisha ukweli na kuufunua kwa wanadamu, ili kwamba kila mwanadamu ambaye anaona maandiko ya Mwenyezi Mungu kama yanavyoshuhudiwa na vitabu vyake, uamuzi ni wako wa kuufuata ule ukweli. Na tungependa, maana nimeona kuna watu wengi wamekuwa wakisikiza huu ujumbe katika mada zote tumekuwa nazo. Kama kwa kweli umesikia na umeona kwa kweli huu ndio ukweli wa Mungu, ungependa kujua kusoma Biblia na namna vile ungesema ungependa masomo haya ufundishe ama ufundishwe, na ungependa kuendelea na ukweli huu, nyosha mkono wako mahali ulipo. Kama kwa kweli unajua, unaona huu ukweli ungependa kuupokea na kuendelea na kwenye mafundisho haya, nyosha mkono wako tukuone. Hamna. Hamna. Lakini hapa tuna mafundisho mengine inaendelea na mwalimu anazidi kufundisha. Kwa hivyo wewe ukiona ni ubishi au hauna maana, ama ukiona maandiko yanasema hivi, wewe unataka kuendelea kupingana na Biblia, endelea. Huu mlango tumeweka wazi, tumekwambia uulize maswali. Kanisa zenu mnazoenda hakuna siku utaambiwa uulize pastor wenu swali, lakini hapa tumekuja kwa ajili yako na tunakuweka wazi, uulize swali lolote ujibiwe kwa maandiko. Hii ni opportunity very rare, na ni opportunity ambayo hautaipata makanisani kwengine, lakini wanaofundisha ukweli wako na haki ya kujibu maswali. Msomaji, Petero wa kwanza 3:15. Hii aya zingine kama hizi hazisomwe makanisani, maana pasta wako hawezi soma na hapendi kuuliza swali, maana hapendi challenge. Yeye anajua kazi anayoifanya na anajua hana ukweli, ndio maana anakuambia neno la Mungu aliulize maswali na alibishaniwi. Mungu anasemaje?
Inasema muwe tayari siku zote
Bwana ametuambia muwe tayari siku zote.
kumujibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililoko ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Na kwa Mungu ametuambia tuwe tayari siku zote, na ndio maana tumekuwa hapa siku zote, tuko hapa kuanzia wiki jana na tunaendelea wiki hii nyingine inaanza kesho, tunaendelea ama imeanza leo, tunaendelea mpaka siku ya Jumamosi ama Sabato, ndio tutamaliza mkutano wetu hapa, na tuko hapa ili tuwe shahidi juu yenu kwamba ukweli umekufikia. Umekataa kuuliza swali mahali uelewi, ama umeuliza ama umesikia, ukafanya uamuzi wako. Tumesikia kwamba siku ya kiyama hautakuwa na sababu, bali nyumba hizi na mawe haya yataongea na kutoa ushahidi kwamba sisi tulisikia ukiambiwa na Yesu. Hautakuwa na sababu yote mbele ya Mungu. Msomaji,
Nipo.
Mungu anasemaje katika Habakuku 2:11? Je, haya mawe yanayosikia hii sauti yataongea siku ya kiyama? Wewe unajifanya usikii, lakini mawe haya yako kwa ukuta yanasikia na yataongea. Mungu anasemaje?
Anasema kwa maana jiwe.